Kenya. So kuna hao mascammers mi huwaambia wamejaa kwa mitandao. Kama aka kijana kanajiita sijui Shalma Max. Ameamua yeye na bibi yake baada ya kuoana watazaa mtoto waanze kuibia Wakenya. Ukiangalia hapa hivi hizi maaudio zake za ujinga ameweka hapa, "I'm giving out this kid for free, anybody forever, anybody forever, na sitawahi muuliza, tunaweza andikishana agreement police station." So hii chokora inatumia huu mtoi kuibia watu, sawa? Na ukiangalia comment section karibu 500 comments. Wajinga tu ni wale wale. Unafikiria mtu atakuja kwa mitandao kupea mtoto ati "I'm giving out this child for free"? Sasa nataka tupigie hii panya tuweze kuona kama tutaikamata, kwa sababu hii ndio ujinga yenye imekuwa ikifanyika hapo awali na tuliweza kushika mtu mwingine. Mtu jaribu kumpigia tuone kama atashika. Lakini watu kama hao ni ngumu sana kushika simu kwa sababu unajua wanajuanga wameibia watu wengi, so wanaogopanga kurudia. 0768 851 851 265 265. Mtu Hello?
Yes.
Ni aje?
Poa sana.
Uliweza kupatiana mtoi?
Hapana, niko naye.
Uko wapi?
Niko Malaba.
Malaba wapi?
Malaba Royco.
Raiko.
Royco tu unajua moja hivi.
Oh, sa huyo mtoi unapeana under what condition?
Ah, tunaweza enda tu police station tunaandikishana then ni hivyo tu. I'm not selling, I'm just giving up kid.
Mtoto mama yake ako wapi?
She died 4 hours after delivery. That was last year mwezi wa 5 tarehe 2.
Before kate simu ama tusikizane, unaweza nitumia death certificate ni confirm this?
Ah, mi sina jua alizikiwa kwao sana sikuwa nimemuoa, tulikuwa tuna date.
Alizikwa kwao alafu ulipata aje mtoto?
Si niliachia mtoto usi.
Bro, acha ujinga, umesikia? Hiyo wizi unafanya kwa mitandao acha.
Watchdog. Cheki, unaweza kuja uconfirm.
Acha ujinga. Nipigie na video call.
Wazi.
Nipigie na video call saa hii. Hiyo video call niko sure haitawahi pigwa, unaona? Huyu mtoi ako na afya, mtoi analishwa, mtoi ako sawa. Kijana umeamua kuwa mwizi. Eh? Umeamua uibie watu ati unapeana mtoto. Na sasa unajifanya unakwanga kwa makanisa huko ukiomba. Kanisa yako haiwezi kukusaidia ama hii group yako. Ni wezi wa mitandao wa Kenya na mjichunge sana. Nimepata hii comment yake hapa ndo nikakuwa interested. Hii ni wizi hii. Watu wacha tabia mbaya. Unaona sasa ameweka account is private. Angalieni, si account tumeiaccess hii. Now the account is private. Huyu ni mwizi shameless, hata hana adabu. Chokora sana. Sasa niko sure hata nikimpigia namba haitaingia. Hebu nimpigie tena. Wacha nimpigie. Naona hawezi shika simu. Acha hata tumpigie na video call. Tumsave omba omba. Hawezi. Okora sana. Mr. Omba omba. Omba omba. Unaona nakata? Hatako sana. Huyu ni mwizi.
Naona namba yake hata ameweka
Wakenya mjichunge na watu kama hawa sana.
namba yake ameweka business number.
Unaona ameweka account private saa hii. Huyu ni mwizi huyu. Sawa? Ati anatoka Malaba tuandikishane kwa polisi. Shenzi sana. Ina ring. Wacha ashike tuamini. Tumsave omba omba.
Wakora sana. Omba omba. Naona hawezi shika simu. Naona namba yake hata ameweka namba yake ameweka business. Hawezi. Mr. Omba Omba. Unaona nakata? Matako sana. Huyu ni mwizi. Wakenya mjichunge na watu kama hawa sana. Unaona ameweka account private saa hii. Huyu ni mwizi huyu. Sawa? Ati anatoka Malaba tuandikishane kwa polisi. Shenzi sana.